Ninakushukuru kwa ujumla, nashukuru serikali yote na utendaji wake wa kazi kwa kuleta mradi huu hapa wa umwagiliaji. Mwanzoni tulikuwa tunalima tunapanda mwisho kabisa ni tarehe 15 mwezi wa pili, hapo mmechelewa kupanda. Saizi kwa mradi huu wa umwagiliaji mpaka saizi mwezi wa tatu mpaka tarehe 20 nitakuwa naendelea kupanda kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa. Hivyo nimeamua kupanda kaploti kadogo haka kwa testi ili kupata morali ya siku nyingine niendelee kama hivi kupanda kitaalamu. Hivyo nimepima vipimo, kuna sentimita 20 kwa 20, ndio maana hii kamba hii nimeisimika huku na kule nimesimika kamba nyingine, na hamisha hii ya katikati nayo ina vipimo vile vile. Ndio
Kwa katika eneo hili unatarajia kuvuna kiasi gani cha mpunga?
nataka nilinganishe ploti lile kule na hili hapa vinalingana, nione uvunaji wa ploti hili hapa na lile pale, lipi litakuwa juu, lipi litakuwa chini.
Kwa kuna moja limelimwa kawaida
Ehe,
Kama alivyozoea.
kama ulivyozoea, halafu umelima moja kitaalamu.
ndio ndio
Sasa ile ulivyozoea kule huwa unapata mavuno kiasi gani?
hivyo ndio nataka nitofautishe hapa, kwa sababu kwa heka huku kiholela ni gunia 15. Ndio,
Haya, na wewe mtaalamu, eka moja kitaalamu ni gunia ngapi?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, eka moja ikipandwa kitaalamu kabisa inafika mpaka gunia 40.
Ala, nasikia bana maneno haya. Haya ndio maneno ya serikali ya CCM na wataalamu. Kuna wewe tunataka hapa utumie utaalamu huo. Ekari moja ile ya zamani ya gunia 15 sasa iwe ekari moja ya gunia 40. Hapo sasa ndo tunakuwa tumekutoa pale ambapo ulikuwa mwanzo, tumekuleta juu zaidi. Ndio maana ya kusema CCM mpya, Tanzania mpya. Tanzania mpya inayofuata utaalamu, ushauri, uelekezi wa wataalamu. Na ndio maana na mimi nimekuja hapa kujiridhisha kwamba wataalamu wa serikali ya CCM wako na ninyi huku wakiwafundisha, ili tunaposema upya wa CCM uende sambamba na upya wa Tanzania. Na hiyo Tanzania ndiyo mko wananchi ninyi wenye nchi yao. Tunataka muone mnapata faida kwa mtindo huu. Hongera sana.
asante.
Sasa basi na mimi nimekuja hapa na mimi nitie baraka, niweke hapa mambo yangu ya kutosha hapa, iwe mchango. Ewa, nielekeze tu namna ya kufanya jambo hili.
Lete vile, naomba hiyo mbegu.
Jamani, ni viwili viwili.
Wewe unalalia kamba kidogo. Ulalie kamba kidogo. Mwambie ulalie kamba kidogo ule pale. Ulalie kamba jamani, ulalie kamba. Yaani mpunga ndo
Sawa sawa bwana, mnatembeza kamba hii.
Hii kamba, tuliza kamba.
Tuliza kamba.
Magufuli oye! Kilimo kwanza oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tumemaliza mradi wa upandikizaji wa mpunga, sasa tunaelekea sehemu nyingine.
Kwanza asonge mbele. Magufuli kwanza asonge mbele. Magufuli kwanza asonge mbele. Magufuli kwanza asonge mbele. Kilimo kwanza kisonge mbele.
Aiya, wananchi kwanza wasonge mbele. Aiya, wakulima kwanza wasonge mbele.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.